So hata sisi tujue ya kwamba tunapoomba there is a visitation. Tunaona Zakaria alipokuwa anaomba in the hour of burning incense, the angel of the Lord came and answered his prayers. Tunaona Cornelio at the ninth hour alikuwa anaomba na kufunga, akaambiwa your prayers and your alms have reached as a memorial. Bwana asifiwe sana. There are countless testimonies. Mary Magdalene, wote wakiomba, we saw that God's hand was moved when men were praying. I thank God that among the best attended meetings in our church is the prayer meetings. Bwana asifiwe sana. Because prayer is labor. Prayer is labor. So you don't expect anyone to entertain you. Wewe you travail, you prevail with God. You speak in tongues. Hii ndio wakati kama uko na ndimi mbili tatu, you take advantage of this opportunity and you speak in tongues. You enlarge your capacity. Bwana asifiwe sana. Na tunaitanga a night of solutions. So I'm sure as you prevail with God, you prevail with man. Bwana asifiwe. But today we are going to take a different direction. We know our nation. Tumekuwa tukifast for 7 days. And tomorrow is the 6th day, Sunday is the 7th day. And we are praying for our nation. Because hata kama unaomba Mungu akupee kazi ama kusomeshea watoto waandikwe makazi makubwa, kama nchi haina amani, hiyo yote haiwezi tutimia. Our destinies and our nation of our destinies are intertwined. Bwana asifiwe sana. So we must pray for the preservation of our nation. We must pray for the preservation of our nation. And mi sijui, I don't know, maybe watu wanasema, oh, I don't know, but this is me saying according to the understanding I have from the scriptures. But tunaambiwa na maandiko ya kwamba tuweze kuwa watu watiifu. Ni maandiko inahimiza wale ambao wameandikwa kazi. Anaambiwa, and you bond servants, you be humble and obedient to your masters. Na si wale tu ambao wanatenda mazuri, hata wale ambao wanatenda mabaya. Bwana asifiwe sana. So at times I'm in a quagmire, ninashindwa. Well, watu wanasema demonstrations, and when I look, I don't really see from the New Testament concept where demonstrations and rebellion is supported by the scriptures. Sisi lazima tujipeane kwa maandiko. Ndio maana Romans 12 verse 2 inasema, do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Bwana asifiwe sana. So what is the renewing of your mind? The world will tell you, better the bird at hand than two in the forest. Lakini maandiko inaambia ule mwanamke, the widow of Zarephath, at that last oil that you have, you give it. That's how you renew your mind. You know this, in this kingdom we work differently. Maandiko ina Biblia huku dunia inakwambia you save, save, save. Maandiko inasema you give, give, give. Ephesians 4:26 inasema, let him that stole steal no more, but rather let him work with his hands, that he may have something to give to him that needeth. You work for a giving, not for a living. So that's how you renew your mind. And I've been sending podcasts on our channel. Listen to those podcasts. Ninajua kuna wahubiri wengi online. Na nilisema this, I was inspired by Brother Ian. Nilipeleka Brother Ian pale Yaya tukakule mandazi na sambusa na chai. Kaniambia pasi siwezi ongeza ingine, unajua lazima ubakishie bibi space. Usifike nyumbani. Acha tu niseme Terry akiwa asiende kuambiwa ya kwamba siku hizi hakuli chakula yake. Listen bana. I know kuna wahubiri wengi and God has blessed us with big men of God. But ile chakula imetayarishwa nyumbani ndio yako. Usijaze tumbo ukose kukula ile chakula, you know? So I normally post, ndio maana siku hizi we record our services. Mungu alikuwa ameniambia, you know why I record these things? Ndio in future if I give the testimonies, watu watakuwa wanasema I was guessing them. Because hata niwaambie wapendwa, we will preach in the whole world. I'm telling you the truth. We are going to preach to the whole world. So nilikuwa ninaambia Mungu, jamani, ameniambia, nilitumiwa kamera hata iko kwa nyumba, but haikunifurahisha vile, nitakuja tu nayo. So nilitumiwa kupiga picha, si ya video. Sasa nitaorganize vile itakuja ianze kupiga picha.
Na yenye ninataka is quite expensive. So and nilikuwa nauliza Mungu, you told me, akaniambia, why don't you start recording with your phone? Those audio clips I've recorded with my phone. Then ninatumia online, I convert them. You as unaosha vyombo, sikiza. Sikiza. Eh? Chakula ambayo imepikwa nyumbani ndio mzuri. Bwana asifiwe sana. Juu imetengenezwa. For example, my mom knows what I need and what I like. Eh? I loved chapatis kitambo. Siku hizi unajua ni venye zinapikangwa kila mahali, but hey, kwetu kulikuwa kunapikwa chapati jamani, I was feeling that day. Eh? Nilikuwa naambiwa na ndugu mwingine ambao wamezaliwa wakiwa wengi kwao. Senye kuna chakula mzuri, alikuwa anaambiwa chakula imeiva, shauri yako. Juki. Ukikosa kukuja hata yako kidogo inaenda. Yeye alikuwa ananipea ushuhuda. Ameacha kitu so alikuwa anatry kuniambia I am very privileged to be born in a family of two. Because yeye alikuwa anaacha ugali yake ndio akule na chai asubuhi. Anaamka asubuhi anapata ilikulwo, niliro. Anaenda shule amekasirika. Anauliza nani alikula ugali yangu? So eat the food that is made at home. Bwana asifiwe sana. Listen to those podcasts. Share them online. Sisi ndio share them online. Na so that tuliambiwa you go ye to all the world spreading the gospel. So ndio nilikuwa nasema from the scriptures. Tunaambiwa hata wale wametuajiri, wale ambao wamewekwa juu yetu, tuweze kuwatii. Si wale wazuri peke yake, hata wale wabaya. So according to the scriptures there is no justification of rebellion. Huwezi sema mama yangu anakuanga hivi, wewe ndio hujui mama yangu. Hapana. Ukizaliwa Mungu alikuwa anajua mama yako ni mkali hivyo na unafaa umtii hivyo hivyo. Na Roma inakuja inatuambia ya kwamba that those who do not submit to authority bring judgment on themselves. Hivyo ndio maandiko inasema. Alafu pale chini inasema render honor to whom honor is due. Render taxes to whom taxes is due. Bwana asifiwe sana. And we normally have a challenge. We normally have a challenge. And submission, you teach yourself to submit. You teach yourself, unajiambia usubmit. Bwana asifiwe sana. So in this generation, I know kuna watu wanasema, oh, God is raining judgment on Kenya through the young people. I don't think so, in my own opinion. Kwa sababu if they were very obedient to their parents, and maybe sasa wanasumbua serikali, that would be another case. But they are disobedient to teachers, they are disobedient to parents, they are disobedient to the government. So ni sisi we stand in the gap. Na niliwaambia your money is for warfare. Kwanza hii before hii maandamano ikuje, prayer has been a very hard labor. Hata maybe kama unaamkanga asubuhi ungekuwa umerealize kuamka haikuwa rahisi vile. That's how you sense that there is warfare in the heavenlies. And niliwaambia anytime you see Israel being attacked, is an attack on the church. Because all truth is parallel. So, wapendwa, we are going to pray for our government. We pray for our leaders. Hiyo ndio ile kazi sisi tulipewa. Hatukuambiwa tuende maandamano. Huh? Hivyo ndio sisi huwa tunaandamana. When Esther na Haman alikuwa ameandika that he is going to kill all the Jews, tunaambiwa the things that were written aforetime were written for our learning. So huyo mkubwa senye alisema ananyonga Jews wote na akatuma barua kila mahali. What did they do? What did they do? They declared a 3-day fast and they fought in the heavenlies until God brought a strategy. Tunaona wapendwa, God brought a strategy ya kuweza kuprevail against Haman. Na niliwaambia Haman was an ancestor of Amalek. Saul ambaye aliambiwa amuue. Jamaa na ujuaji yako ati ni ujuaji yake. Listen wapendwa, look at Saul. We know that he was rejected by God. But Daudi alisema aliposikia kuna kijana aliua Saulu, alimwambia, aren't you afraid to touch the Lord's anointed? Na saa hiyo Daudi hakuna mtu anajua kabisa. Hakuna mtu anajua kabisa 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 Ya kwamba mtu wa kwanza kujua Sauli amekataliwa ni Daudi, juu yeye ndio alimwagiliwa mafuta ya hiyo kiti. Alafu akaenda akatumwa atumikie ule mtu ambaye amekataliwa, na Mungu alikuwa ana expect he submits. Imagine, he submits. Siku moja wakiwa kwa cave na Saulo ameenda kujisaidia, one of his mighty men akamwambia, today God has delivered Saul to our hands. Na Daudi akaenda akakata upande wa nguo ya Sauli. Do you know he repented? Alimwambia, have mercy my Lord. Na saa hiyo David had been labeled a terrorist. He was living in caves. That means there is no justification of rebellion for any man. For any man. Usiniambie ati mnaita rais mambo mingi mingi. Don't be involved in those things. Tunamuita majina sielewi. Come on bana. Do you know who that is? Huh? That is he's anointed by God. You just don't join. And I'm not saying that I approve everything he does. But if you are a man of authority, you recognize authority. Tunaona wapendwa? So you don't join other people calling the president names. Huh? Sisi we are instructed by the scriptures on how we should live. Vile tunafaa tuishi. Huh? We respect our president. Uifanye nini? Sisi kazi yetu ni kuomba. Tunaona Herode alipokuwa ameamua kuwaua kanisa, alinyonga James. Unajua alikuwa anasema, na ndio maana nasemanga mniombee. Unajua James alishikwa wakasema apostle. Ah, huyo hawezi. Anointing. Mtu alikuwa transfiguration. Kila mahali Peter, James and John. Peter, James and John. Wakaenda wakalala. Ndio sio nito. Kanyongwa. Kichwa ikaenda. Tena, naacha niwaambie, the devil does not understand diplomacy. He understands warfare. You don't negotiate with the devil. So wakaenda anaitwa nani? Petro senye alishikwa, wakaona ni kumechacha. Na maandiko inasema prayer was made without ceasing by the church. Na ile kanisa ambayo ilikuwa inafanya hiyo maombi ilikuwa imetoshea kwa nyumba ya mama wa John Mark. So inamaanisha hawakuwa watu wengi. Yet in the first account of Acts tunaambiwa 3,000 people were turned to the Lord. Lakini wale watu walikuwa na mzigo ya Petero ni watu sasa kama sisi hapa. Don't underestimate the power of prayer. Tukiwa hivi, moto. Moto wa kuotea mbali. So wapendwa, we must understand. Na mimi niliwaambia someni maandiko. I always tell you. Ndio hata ile siku, unajua wengine Mungu atawabariki Sahara, utaenda labda Ulaya ama mahali kwingine. Sasa ukienda ile kanisa utaenda, na mama yangu alisema hapa, hata yeye akisema kitu ambayo iko kwa maandiko usikubali. Hata mimi nimesema hivi. Na ukiona kuna kitu hauelewi unakuja unaniuliza. So mimi I don't really agree with the demonstrations and all other things, because from the scriptures I don't see where the church was told to be involved in such matters. Tunaona James akishikwa, Peter akishikwa, what they did, they went to pray. Na ndio maana sisi as Deliverance Church we have taken a different route. Kwa sababu maandiko ilisema ule the servant that knows how to do right and does not do right, huyo atapigwa viboko vingi. So sisi Mungu ametupea ufunuo. Tukifika mbinguni wapendwa, our judgment is going to be different from the neighboring church. Kwa sababu labda wao Mungu hajawapea ufunuo, wao wanajua kazi ni maandamano na kutoa press statement. We do not concur with the government doing this, doing that. Tunaambiwa okay. Lakini sisi tumepewa ufunuo na Bwana on how we deal with these matters. We follow the word ndio tusipigwe viboko vingi. And to whom much is given, much is expected. Bwana asifiwe sana. That's why we go for soul winning. That's why we go for soul winning. And that's why you give your money to sponsor the gospel. Yeah, hizi mapodcast ninatoa, tunaanza kuzisponsor YouTube.
Niliona sponsorship moja ya wiki moja ni 6,000 na ni mokoluta. Bwana asifiwe sana. Because we must push the gospel. We must. If we don't do it, who will? Mama kako hiyo wakati wote na Ian na wale wanaendanga soul winning. Zenye mmeenda soul winning. Ni kanisa ngapi zinaenda soul winning huku? Chache sana. Na niliwaambia siri ya soul winning ni nini? Is transmission of the Holy Ghost. Is planting the seed. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, and through that and through us obeying soul winning, because I've been wondering why it's not working. Because nilikuwa najiuliza, how do we do discipleship? Na if something does not work, si Mungu amekosea, ni wewe. Unaenda kwa maandiko usome ni nini you are not doing right. So nikaona Elder Millicent, we are going to start home churches. Yeah. Lakini sasa hatutakuwa tunazungukana. Ule mwenye sasa kama ni Elder Millicent amekubali home church ya kwake, Elder Millicent, you start your own church in your home. Okay, tuite tu cell group. But si ulikuwa unasikia kwa maandiko kuna the church in, hiyo ni Ephesus, that's like Kerugoya, lakini there is Chloe's household, ile kanisa ilikuwa kwa nyumba ya huyu. So Sahara unaenda huko, wale watu wako, then nyinyi mnafanya soul winning yenu vile mmeona tunafanya kama kanisa. And you grow your church in your house. Then how, so that we can work on this discipleship thing. So maybe you might be our pilot project. So nyinyi mnafanya soul winning hiyo area yenu na mnapika chai na mkate. Hiyo ni muhimu sana. Niliwaambia wapendwa. Mungekuwa mnajua wale watu wanakuja kanisa juu ya hii mandazi. Mungu alikuwa anajua kwa nini alisema and they broke bread. Na niliambia kina Ian wakulange. Niliambia wakulange na nikajaribu kuwanunulia mananasi hapa, ma watermelon. Wewe bu angalia tangu muache kukula. Bwana si. No, si mimi nilisema. Si mimi nilisema. Acha niwaambie, unajua kwa nini naendanga kwetu? Ni juu kitu ya kwanza nikienda kwetu, mahali ya kwanza naendanga nikienda kwa mama yangu ni kitchen. Na nikipata hakuna kitu ninakasirika kwa sababu kwani walinisahau. So, kama tulikuwa tumepika chapati juzi, nikapata wamenibakishia moja na wanajua vile napenda chapati. Kauliza bana, jamani, mulire ciothe? So what makes us a family is when we eat together. Bwana asifiwe sana. So in those homes churches, and uzuri wa hiyo hakuna mtu ataturesist kama Deliverance Church. Because Mkatoliki anaweza ogopa kukuja huku ndio asionekane na Wakatoliki wenzake, lakini hataogopa kukuja kwako. And they hear the message. Na wanasikia, because you have a message. Mama Kago, you preach so well. Unaona? Sasa neighbor anakuja hivyo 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 kidogo. Hata nikwambie ile siku utaanza kuleta hawa watu kwako, hata ule neighbor anakulanga sukuma yako, you now have authority. Haezi kuja kukutishia hivi, ukile na jeshi. Atakuheshimu. Ati akina Sara wanakuja hapo sasa amefika watu dhate. Akipita hivi akiingia kwa nyumba anaingia tu mwathani yakoshe amen amen amen. So huko we must implement the Bible ways. So tunaambiwa they broke the bread in houses. So we are going to implement that so that Elder Millicent, you help us disciple the people in your jurisdiction. Vile tunaendanga soul winning kama church, mnapangana na Elder Teresia, mnaenda soul winning, then you invite those people on Thursday to your home. Na sasa hiyo mmepika mandazi na chai ama mkate na chai. Unaambia, oh, hata tunakuwa na kaushirika tunakunywa mkate na chai, si ukuje utujoin. By the time ako wiki ya pili ya tatu ndio ana realize tunaitwa Deliverance Church, hata kama mliwapea. Because we must know how to counter. Do you know why religion is so strong? Kwa sababu ya those home cells. Those home cells. Among the reasons mbona watu wanakaa kwa dini ndio wasikose mtu wa kuwazika is identity. Identity. Bwana asifiwe sana. So tuanze na Elder Millicent. Sara, mnaenda huko na msiache Elder Millicent afanye, tutaongea na yeye kama Bwana atamuongoza.
Mnaenda soul winning yenyu so that you can grow your fellowship from around 5. Because acha niwaambie, kila mtu anataka kupendwa. Na mimi kama pastor ninajaribingi sana kuconnect na kila mtu, lakini watu ni wengi na mimi pia niko na mambo yangu. Acha tu niseme ukweli. So ni wewe unisaidie to be God's, vile mimi Mungu anataka I be an outstretched arm to you. For example, nitakuja nitembelee Elder Millicent, nitakuja nitembelee Ian, nitakuja nitembelee, lakini sitaweza kutembelea kila mtu hata kama ndugu yetu vile amekuja. Sasa Ian na yeye hata ameniambia ametoka kunywa chai, unaona? Na yeye sasa anafanya hivyo venye nilimfanyia. So that's why we need home churches. Na watu kama hao ukiwaambia unampikia chai bwana, ni yeye goka. Ama ni ukweli ama ni si utaenda? Si chai ilikuwa poa? Mlikula na nini? Samosa. Jamani. Ndio maana unacheza. At least yani ulikuwa kwa roho. Bwana asifiwe sana. Terry. Hiyo samosa uzuri wetu tulikuletea yogurt. Ninakumbuka, so usiseme ati hukukumbukwa. Bwana asifiwe sana. So what we are doing, nilirudi to the scriptures. This is our manual. Nilikuwa nataka kujua why are we winning souls and our retainership is still wanting. Nikaenda nikaona after the 3,000 people were converted, the only way they could retain is when they started home cells. And a home cell is a church by itself. So Elder Millicent, as an elder, you execute the duties of a pastor. You follow up, you win souls, you intercede. Vile tu unaonanga tukifanya, but now you submit to the church because at the end of the day, sasa that is how you can grow your home cell in your home. Na unajua juu nilikuja nikajiuliza, okay, tumeenda soul winning kama Muthaiga na huko juu. Bwana, alafu Rev ananiuliza, how are you able to follow up those people? Ni ngumu sana mimi. Mama kako hata wewe utajipata lini umeenda kutafuta ndugu mmoja kama venye tulikuwa tunatafuta ule ndugu. Lakini akiwa na home cell anajua kuna mahali tunapatananga, hata kama hata kuja kanisa Sunday, tutampata kwa home cell. Tutampata kwa home cell. No, tutampata kwa home cell. So, and maandiko ilituambia for someone to begin a home cell, there are qualifications. Tunaambiwa the person must be a husband of one wife. Of course pia ilisema wanawake what happens. Haya, and akuwe given to good doctrine, able to teach, hospitable. Why are they hospitable? Kwa sababu tunakuja kwako. You can't take a home cell kwa mtu atakangi kutembelewa. Na ndio maana why the home cells did not work is because they were not done the spiritual way. The spiritual way si ati tuzungukane, ni watu waende kwa nyumba ya kiongozi wao, the elder. The elder. So if you are the elder, Elder Millicent, that's why you should be given to hospitality. Kwa sababu sisi watu wote dhate. Now we are now going to be able to retain. We retain, tuonyeshane umoja. Unaelewa? Na eventually after 4-5 home cells, hata kama ule mtu utaweza kumfollow up on Sunday akuje kanisa, you can follow them up on home cell. So Sarah sasa mahali anafanya kazi na kuna wasichana wengine wanafanya kazi kwa hiyo ploti, she wins them. Anawaambia kuna mahali tunaenda kachai tuendelee. Sarah anatuletea wawili. Mama Wambo, ule mama wa Catholic mwenye ameishi kumwambia tuende kanisa yetu anakataa kwa sababu mapadre waliwaambia. Unajua nilikuwa nindathiaga mathiko. Meragwo makanitha macio muthiaga mugekirwo maroho. Okay, wale walikuwa Catholic. Madam Teresia, si ni ukweli? Si hivyo ndio wanaogopeshangwa? Wanaambiangwa hizi kanisa wanakuja za kiroho, twitagwo kanitha cia maĩ maingĩ. Na makabeo rũgano makerwo ng'ania ithĩ ndathire kanitha icio. Nĩwona ũrĩa arĩkĩrĩirie. So for us to, so wanakuwa wamewekwa hiyo uoga. So yeye kumuona amekuja deliverance, labda Mungu amtokelele na ndoto ama na maono. Tunaona wapendwa? So how we counter that spirit of religion ni sisi tufungue kanisa ya ushirika kwa Mama Kago. So inasemekana tunaenda kanisa ya ushirika kwa Mama Kago. So yeye hajui kama ni nini ama ni nini. Lakini senye ataona ile upendo iko katikati yetu na ile neno iko, ndio after 3-4 times ndio anakuja kujua tunaitangwa deliverance. Sasa hiyo wakati yeye kukuja kanisa itakuwa ngumu.
Lakini Mkatoliki kumwambia kuja tu huku. In fact, kitu ya kwanza tukiwa win soul unasemanga mimi ni Mkatoliki, ndio ujue tu wewe sasa hii maneno tumalize tu mbio mbio. So I went to the scriptures. Ndio maana nawaambia we renew our minds. Tunaambiwa the scriptures are able to make us wise unto salvation. So nilikuwa nataka kujua why isn't it working? Why isn't it working? Nikajua ya kwamba yes, we are doing soul winning, but kuna kitu after 3,000 souls were saved, the next thing we see, they started church in the houses. Na Apostle Paul anasema that you appoint elders who are overseers. Unaona Mama Kago? So that you can be able, kwa hiyo home cell ndio utaweza kudisciple Sara. Ndio tusikaange na watu kanisani, mtu anakuja, they are staying at an infant level for the longest time. So huko ndio unamkosoa. Ukiona Sunday amefanya kakitu, mkiwa ushirika hiyo home cell, unamwambia na akuendangi hivi na akuendangi na akuendangi hivi. In the home cell level ndio mtaweza kujua mtu akifanya ndoa na ni kijana wa aina gani ana, na huko utaweza lakini mimi pastor nitajulia wapi wacha Mungu anionyeshe maono? Bwana asifiwe sana. So that is the next level we are going to implement by the grace of God. Na nimesema there we try and there is at least tea. Nyinyi wenyewe hamwezi shindwa kuchangana changana tu hivyo mna. Because we don't want to burden the church. We already have enough. But zile vitu zote na ndio Mungu aliniuliza, do you want a mega church or a Holy Ghost church? Unaona? Yes. Na sasa kwa hizo home cells, you people now you invite the blind and the lame and the deaf and dumb. Na zile vitu mnaona tukifanya kwa kanisa, you do them there. Na mmoja akiongea kwa mama Kago, mama Kago sasa sijui ni kuhama utahama ama utafanya nini. Juu yeah. In fact, look at Jesus, most of his ministry was conducted in houses. Is to tell us something. So that we can break that barrier of religion. Bwana asifiwe sana. So sijui nimeweza aje kutransgress nikuje to that level, but juu tulijaribu kusema home cells zikuje huku kanisa, they didn't work because tena it's too far. Mama Kago anatoka huko, hata walifanya tu moja. Mlifanya moja ama mlifanya ngapi?
Mbili ama tatu.
Mbili ama tatu. Na sasa hiyo ndio unakuja unatafuta sufuria, unatafuta kuni, lakini unajua ukiwa kwako ni kwako aza. So that's how we should try and implement so that tuweze ku retain. So kama ule mama mwenye aliombewa mtoto wake akatembea, if we had home cells probably we still, ule mama mwingine mwenye tulienda soul winning akasema umuombee. Huyo sasa kama huyo unafaa umuite home cell. Umwambie tunakutana na hizi vitu zinafanya kazi. Kayanduma kora na gate mubirega. Those are cells. Unaweza stuka mahali watu wanatokanga ndio waende Mubirega. Hata wanafikanga mahali wananunua uniform. Na manyua saa iko kwanza ndenda ngothi mibirega kwa njira aruga cai na mandathi. Ndigua wega muno kwanja ndira umwe simu amba wikare bau unywe gikombe gia cai ngai ngauga basi. Bwana asifiwe sana. So if tukiweza kuimplement hiyo maneno, tutaweza kupatia kila mtu makao na kila mtu aweze kujua ya kwamba amekubalika na kila mtu ni wa maana. Bwana asifiwe sana. Aya, nishafika saa 5. Bwana asifiwe. Tulikuwa tuombe because of our nation. And God is giving us strategies. Lakini wapendwa, if we didn't start with soul winning, hatungejua why now do we need to implement home cells? Because moja inazaanga ile ingine. Ni venye tumeenda soul winning sana, tuna realize okay, our retainership is not right. So ninaenda kwa maandiko. What happens when you win souls? They were won 3,000 people. The next thing, they met from house to house, breaking bread daily. And the church was increased as many as should be saved. Because hata niwaambie, during that time, there was not even a facility that could accommodate 3,000 people. Because it was the temple. So, ni hiyo manyumba manyumba. Na tunasemekana ya kwamba walijulikana kwa sababu ya upendo wao. Kwa sababu the moment mnakula pamoja wapendwa, lazima tu upendo itokee. Mtapata tu mnacheka hapo. So, we have to implement this because it is the model we were given.
Na uzuri wa sisi wote kwenda kwa Elder Millicent, mimi sitajua uko na sufuria moja, sitajua uko na sufuria tano, sitajua nini. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? So we want to implement it based on the scriptures, because anything that is not done on founded by the scriptures does not work. Ndio maana hii ingine ya kukuja huku kanisa ilikuwa nini? So eventually as we go on, we develop tuone how many other people are capable of holding home churches in their homes. Unaona? And we start evil so that we can have clusters of deliverance church. Clusters of deliverance church. Evil, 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 evil. And when people have an identity, they remain. Bwana asifiwe.